Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Baba yote yanawezekana, alipo Baba yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Baba yote yanawezekana, alipo Baba yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Baba yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Baba yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako, twakushukuru, twakuinua. Tunasema ni asante Mungu wa mbinguni, hata kulala na sisi na kuamuka nasi katika asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru katika kila jambo Jehova. Baba, hata ninapokaa na kutafakari mahali ambapo umenitoa na mahali ambapo Baba wa mbinguni nimefika, Baba, naweza nikasema ni asante, naweza nikasema wewe unastahili, mfalme wa falme. Baba yetu uliye juu mbinguni Jehova, mimi mtoto wako nimekuja mbele zako Jehova katika asubuhi hii ya leo, Mungu wa mbinguni, Baba, kukupatia sifa, Baba, kukusifu, Baba, kusema wewe unastahili na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru katika usiku huu wote Baba, umekuwa pamoja nasi, umekuwa Baba ukiwa umetuficha ndani ya uwepo wako Baba, tumekuona. Tunasema ni asante kwa mema umetutendea, tunasema ni asante kwa baraka umetupatia, umetupatia uhai, umetupatia uzima, umetupatia afya ya mwili huyu Baba. Mungu tunakushukuru kwa sababu umetuweka ndani ya nguvu zako. Tunasema ni asante, ni asante, ni asante, ni asante Mfalme. Pokea sifa, pokea sifa Jehova. Asante, asante, asante Mungu wa mbinguni. Ninakushukuru Jehova Jireh, ninakushukuru Mungu. Tukiwa tumelala Jehova, hatuwezi jilinda wala hatuwezi jua ni nini ambaye inaendelea, ila Bwana umetulinda Baba, umetuonekania, umetujalia. Tunapoonekana ni baraka zako na ni utukufu wako unaonekana juu ya maisha yetu. Tunasema ni asante, ni asante, ni asante Mungu wa mbinguni. Pokea sifa, pokea sifa Jehova. Asante katika asubuhi ya leo. Asante, asante Mfalme. Leo ni siku ya Saturday Jehova. Mungu ninakushukuru, ninasema ni asante. Mungu ninakushukuru, ninasema ni asante. Mungu ninakushukuru kwa siku hii ya leo. Baba, naomba kwa sababu ya siku hii ya leo, kwa kila Kwa kila yeyote ambaye Baba wa mbinguni anaoniwochi mahalini hapa Jehova, akiwa mahali popote alipo Baba wa mbinguni, Bwana ninakushukuru kwa sababu tuko ndani ya nguvu zako na tuko ndani ya neema yako. Mungu wa mbinguni, naomba siku hii ya leo kutoka masaa haya kusonga mpaka jioni Jehova. Mungu wa mbinguni, siku hii ya leo inapoenda isha, inapoenda kukamilika, Mungu nimeinenea ikuwe siku nzuri, siku ya baraka, siku ya manukato, siku ya kibali katika jina la Yesu Kristo. Kuna wamama wanaoniwochi Jehova, kuna vijana wanaonitazama Jehova, kuna wazee wanaonitazama Jehova. Mungu wa mbinguni, yeyote anaonitazama akiwa mahali popote pale, Baba naomba Roho wako wa baraka ukamfikie. Naomba uwepo huu Mungu wa mbinguni ukamfikie katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu uishiaye milele, pokea sifa Mungu wa mbinguni, pokea sifa my Father, pokea sifa Redeemer, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Baba, tunaenda kuingia katika neno. Mungu wa mbinguni, nipe Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, nipe Roho Mtakatifu. Baba, nibebe katika nguvu zako. Baba, niweke ndani ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Peke yangu siwezi chochote Jehova, nahitaji nguvu zako, nahitaji neema yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ukiwa pamoja na mimi yote inawezekana. Ninajua nikiwa na wewe yote inawezekana. Hakuna jambo ngumu mbele zako Mfalme. Mungu wa mbinguni, ili neno Jehova wacha liwe la baraka kwetu sisi wote. Mungu wa mbinguni, mimi pamoja na hawa wanaonitazama, Mungu wa mbinguni, wacha niseme hawa ni watoto wako. Mungu, naomba ukawabariki. Mungu, naomba ukajidhihirishe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu Baba unayetupenda. Wewe ni Mungu Baba unayetujali. Naomba Mungu wa mbinguni ukanyoshe mkono wako wa baraka. Baba wa mbinguni ukaonekane Jehova, katika jina la Yesu. Wacha nguvu zako zionekane ndani yetu. Wacha Roho wako akasungumuse ndani yetu. Wacha ukatujaze na nguvu zako, ukatujaze na nguvu za Roho Mtakatifu, ukatujaze na nguvu za Roho Mtakatifu, ukatujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Naanguka katika miguuni mwako Jehova, ukanijaze na nguvu zako. Naanguka katika miguuni mwako Baba Mungu wa mbinguni, ukaonekane Jehova. Jehova, Jehova, Jehova Redeemer, Mungu mkubwa, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa kutenda, Mungu uliye na upendo mwingi kwa sababu ya watoto wako. Naomba Baba wa mbinguni ukatemelaki. Naomba Mungu wa mbinguni, mimi nisiwe mtu wa kawaida, bali ninapoonekana Baba ni wewe tu Jehova ndani yangu, katika jina la Yesu. Jinsi ulivyomuongoza Yakobo Jehova, hivyo ndivyo ninavyotaka ukaniongoze. Jinsi ulivyokuwa pamoja na Yakobo katika kila jambo, hivyo hata mimi ndivyo ninavyotaka Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, onekana temalaki katika asubuhi ya leo. Nahitaji nikakuone ndani hawa watoto wako, nahitaji nikakuone ndani ya watu wako, nahitaji nikakuone Jehova ukitenda. Nahitaji Bwana wa mbinguni nikasikie makubwa imetendeka kupitia katika maombi haya Jehova. Baba, rejeshea mtu baraka zake, maana neno hili ambalo tunapoenda kulisoma ni neno ambalo linaponena kuhusu baraka, jinsi ambapo utaziamuru baraka zije kwetu. Mungu wa mbinguni, ninakuita katika asubuhi ya leo Baba, ninamaanisha ila sio mzaa. Mungu wa mbinguni, naanguka miguuni mwako Baba. Siko hapa ili nionekane tu na watu, bali niko hapa ili Jina lako likatukuzwe, maana mimi ni chombo, Mungu wa mbinguni. Baba, umeingia ndani yangu ukanitumia Jehova. Baba wa mbinguni, nahitaji ukuu wako ukapatikane, nahitaji ushindi wako ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, najua unaponena lazima utatenda. Hakuna neno litokapo katika kinywa chako kisha likarudi bure. Naomba Mungu wa mbinguni ukaonekane. Kuna watu hapa, Mungu wa mbinguni, wanaokutumainia. Ninakuita Mungu wa mbinguni, imani yao isipite bure. Kuna watu hapa wanaonitazama na imani. Kuna watu hapa wanaonisikiliza Jehova, wakiwa wanakutumainia wewe, bali sio mimi Baba. Naomba ukajidhihirishe, naomba Baba ikajulikane Jehova, wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Ninakushukuru, ninakuinua Jehova, ninasema ni asante, ni asante, ni asante Jehova, maana kila jambo yote huwa na sababu. Wakati huu Jehova, nataka wewe mwenyewe ujidhihirishe ndani ya watu hawa Baba. Mungu wa mbinguni ukaonekane. Kuna wale wanaonitazama wakiwa ndani ya biashara zao, kuna wale wanaonitazama wakiwa kwa manyumba zao, kuna wale wanaonitazama wakiwa mahali popote walipo. Baba, naomba ukatume malaika wako, naomba ukawachilie malaika wako Bwana, naomba ukawachilie malaika wako Jehova. Baba, nimesalenta mbele zako mfalme wa falme. Mungu, ukawachilie malaika wako Baba, ukafikie kila mmoja akiwa mahali alipo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, kupitia kwangu Jehova, bariki huyu mama Jehova ndani ya biashara yake, kupitia kwangu Jehova, fungulia huyu Baba wa mbinguni, huyu mzee milango Jehova, jibu maombi yao Jehova, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni uishaye milele, onekana, tenda mema, tenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana, tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu, alikuwa jina la Yesu na kushukuru. Anza na sisi Baba, kamilisha na sisi ani kwa jina la Yesu. Jina lako liabudiwe, jina lako likapewe sifa, jina lako lihimidiwe, jina lako likasifiwe katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante Jehova, asante Ridima, tunakushukuru Bwana, amen. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume changu itakayofaulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali popote pale, kama uko pamoja na mimi, niinulie tu mkono wako na Mungu Baba akakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali popote pale unapoungamanika pamoja na mimi, naomba Bwana Yesu akakubariki. Naomba Bwana Yesu awe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba Mungu akawabariki sana. Unapoenda kuitazama video hii, naomba uende ukanipatie subscribe. Kila wakati unaponitazama na kunipatia subscribe, unakuta wakati ambapo ninapoweka video yote ile itakuwa inakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba video hii inapokukufikia, unapoenda kuisikiliza, ukabarikiwe, uka like, ukashare kwa wengine, nao wakazidi kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambaye hawajui Mungu kama anaweza akabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambaye wanashindwa Mungu anaweza akabariki kivipi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, huyu Mungu ninayemuita asubuhi hii ya leo ama masaa haya, naomba huyu Mungu akakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Nataka twende tukasome Bible na Mungu utabarikiwa sana kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kusoma katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 verse 7 verse 8. Kitabu ya Kumbukumbu la Sheria 28 au 28 mstari wa kwanza, sorry, mstari wa 7 na mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Na inajua Mungu atatubariki. Nataka kukuonyesha jinsi ambapo Mungu ataenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kusoma. Bwana atawatawanya adui zako wainukao juu yako, kupigwa mbele yako watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ngala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ruka kidogo pale uingie katika mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako yote na amri zake ni kuagizao hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kuisikiliza sauti ya Bwana kwa umakini, najua Mungu ataenda kukubariki. Tunapoenda kinyume cha Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu nianze kuongea na wewe katika hii mstari wa 15 kwanza. Unapoenda kuisikia sauti ya Bwana na kuitii, lazima mambo yako yatabadilika, hautabaki kuwa vile tena. Lakini ikiwa utaondoka kando na njia za Bwana, hapo ndipo unakuta laana inatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Na laana inakuja kivipi?
Utakuta kwa mambo yako yote unafuatwa na kisirani. Utakuta hata ukienda kutafuta kazi, kazi na kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo ile laana ambayo unasikianga mtu amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umelaaniwa na wazazi wako au Mungu mwenyewe amekulaani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utasiacha njia za Bwana na kufuata njia za kwako, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini laana isikupate? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, wema utakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuangizao hivi leo, ndipo sitakapokujia lahana hizi zote na kukupata. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Unapoisikiliza sauti ya Bwana ni vyema. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kuna mtu ananitazama, anaponitazama badala aisikilize hata neno tu, haja yake ni kunitoa kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Au haja yake ni kuniona jinsi nilivyo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimekuja kukuambia usinione umbaya wangu, ila isikilize sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ila uweze kumsikiliza Mungu. Mungu anaongea aje? Wakati unapomsikia mtumishi kama mimi akikusomea neno kama hili au akikufundisha, hiyo ni sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata uwezo, hata neema ni Mungu amenipatia. Mimi mwenyewe sijajituma, bali nimetumwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na niko hapa, mi ni mmoja ninapoitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikia niingie niombe pamoja na nyinyi, Mungu ananibariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikijisikia nijitoe. Kama nikikwambia katika usiku huu wa leo sijalala. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa katika maombi, nimekuwa katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii nyumba yangu tu sijaenda pahali. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa katika kukesha, kuomba, kuworship na kumsikiliza Mungu, niweze kujua Mungu anataka aje katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niweze kujua Mungu ni nini anachotaka ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana katika kuomba na katika kunyenyekea, hapo ndipo utaweza kumsikiliza Mungu katika maisha yako, ama katika kuishi kwako hapa duniani. Utaishiaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana kulala, kuamka, kushinda, kwenda kule kote ambapo unaenda, kisha unarudia familia yako ukiwa salama, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bali si kwa uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumsikiliza Mungu, unaposikia hata mchungaji akihubiri, msikilize. Katika ndani yake usitoe neno lolote mbaya kwake, ila katika maneno ambaye anayokufundisha sikiliza, beba ile neno nzuri uende nalo. Bwana Yesu asifiwe, litakubariki. Ile maneno ataongea mabaya yasikilize, yatupilie mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unapoibeba ile neno mzuri kwako litazaa. Bwana Yesu asifiwe. Litakuwa la baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana haya maandiko inasema hivi, tunapomsikiliza Mungu tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunapoenda kando na sauti ya Mungu, laana zitatufuata. Uko hapo unanisikiliza, tusonge pamoja na wewe.
Ukisikia hili neno limekubariki, litabariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale nyuma kidogo katika mstari wa 7. Bwana atawatawanya adui zako wainukao juu yako, kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nyuma, hapa mahali ambapo tumeanza kusoma, wakati ambapo utajua aje laana imekufuata. Bwana Yesu asifiwe. Haujui laana imetoka kwa mzazi wako au imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana usifikirie wakati ambapo unaongea kinyume cha Mungu ni wema utakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Utajua unafuatwa na kisirani na laana kwa njia hii. Utaenda kazini ukute kuna kisirani kinakufuata. Kidogo kanju wamekuja wamekushika. Bwana Yesu asifiwe. Ila nakuambia kushikwa kwako na kanju si kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana vitu kama hizo, kushikwa na polisi kidogo, umeenda pahali ngari imepata accident kidogo, umeumia, wewe unaendesha nduthi, wewe unaendesha pikipiki yako, badala uende ufanye kazi, pesa yako ikusaidie, unafanya kazi, zile pesa ambazo unapata pale unakuja unakuta badala ikusaidie wewe na familia yako ama wewe kibinafsi, utakuja ukute zile pesa umepata kidogo, pikipiki imeharibika, zile pesa zimerudi pale, pikipiki imekula. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja ukute umefanya kazi, wakati ambapo umepata breakthrough ya finance, zile pesa badala zikusaidie, unaenda kwa nyumba unakuta watoto ni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utajua lahana inanifuata. Au kidogo nimeenda kwa kazi, nimeenda kufungua biashara yangu, kidogo ni mtu mbaya ametokea na huko, amekuja ameiba simu, aidha amekuja ameiba pesa, ama nimeuzia customer, na katika kule kuuzia customer unakuja unakuta zile pesa umepewa ni fake. Bwana Yesu asifiwe. Umeuza kile ambacho umeuza kimeenda, pesa umepewa fake, hiyo ndiyo kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajui mambo ambayo wanayoyapitia si kawaida. Kuna mtu tu anakaa anaona tu ni kawaida, ila nimekuja kukuambia ili ujue kuna laana ambayo inakufuata. Laana inaweza toka, maana Mungu pia akikulaani, hata mzazi mwenyewe atakulaani, lakini Mungu akikubariki, sisi wote tutakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mtu kama huyo ana kibali, si kazi unaenda kutafuta inakukataa, si pesa unataka sina kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakuja kujua hapo ulimkataa kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema leo hii ati hakuna Mungu, na umepewa uhai na nani? Ndiyo, umepewa uhai na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kuna Mungu anaishi mbinguni na duniani. Mungu yupo anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu huwa haonekani na macho ya kawaida kama mwanadamu. Jinsi ambapo unavyoniona mimi, usidhanie hivyo ndivyo ambavyo utakuja kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaonekana katika Holy Spirit. Mungu anaonekana katika kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutii. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakuja kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee Mungu aonekane jinsi ambapo unavyoona mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee Mungu aonekane kwako jinsi ambavyo unavyoniona mimi. Hapana, Mungu ni Mungu na haonekani na macho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini? Unaposikia hata mchungaji wakati mwingine akitoa ushuhuda, unasikia anasema nilienda mlimani kuomba siku 7, siku 40, na nilipoenda kufunga na kuomba niliota hivi, niliona Mungu akinipandisha pahali, nilimwona Mungu. Maana Mungu haonekani na macho haya ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo unakula unakunywa, usimngojee ukuje kumwona Mungu hapo ukiwa unakula ungali unashiba. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukatae chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utafute Mungu wako, ni lazima ukae kando, ujiite kamkutano na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukae chini namna hii, uambie Mungu, nimekuja, nataka kukujua, nataka kukufahamu. Nasikianga ukitajwa unaweza ukabariki. Mimi naweza juaje unaweza ukabariki? Nasikianga mitume wakisema wamekuona, hata mimi nataka kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Uweke chakula kando, maana chakula ni cha dunia hii, tutaiacha huku. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine unajiita kamkutano na Mungu wako, munasemesana, unamwambia ndadi, ndadi, mimi nimekuja, ndadi, kuna jambo inanisumbua, ndadi, nyumba yangu inafungwa, ndadi, kuna pesa nataka, nitafanyaje ili nipate? Ndadi, siko kazi na uchumi uko juu, nitafanyaje? Ndadi, musemesane na yeye. Lakini ikiwa hautii hata sauti ya Mungu, mutapatanaje na huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakuja ukute after kutii sauti ya Mungu na kuomba, Mungu atakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unapata katika mambo yako yote, wakati mwingi unakosana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna mtu anakupenda. Hata ukienda kwa kanisa, ukienda fellowship, ukienda ushirika, ukienda mkutano ya wamama, yaani wewe ni kibiriti. Yaani wewe uelewani na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu unasikia tu akisema na mama fulani ni kisirani. Na mama fulani ni kisirani. Sitakangi mambo yake. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakuja ukute watu wamekukataa na wengi wamekudharau. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile kutafuta uso wa Bwana ili umuone Mungu, ni lazima nyuma yako ufuatwe na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukuje kujua Mungu wako mnakaa aje na yeye, au ukuje kujua Mungu wako ako na nguvu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukimwangalia Hana, Hana alikuja akajibiwa maombi yake, akapata mtoto mmoja alikuwa anaitwa Samueli. Nyuma yake alikuwa anafuatwa na Penina. Bwana Yesu asifiwe. Penina aliwekwa mbele ya Hana kama adui. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma katika maandiko ya Samueli, First Samueli ndiyo inaeleza kana kwamba wakati wote Hana aliishi kulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote Hana aliishi tu kulia na kuomba Mungu kila wakati. Maandiko inasema Hana alikuwa anashinda kanisani kila wakati, akipiga magoti, akiuliza Mungu, tangu lini nitazidi tu kulia? Hata kama Mungu alimfunga tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale maandiko inasema ni Mungu alimfunga tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ila Penina ambao ni mke wa bwana wake wa pili, alihisi kumsukuma nyuma tu kwa matusi, kumchekelea, Wewe ni tasa, wewe uzaangi, wewe ni mtu yani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tu mama jinsi anavyokosa mtoto kwa mama, jinsi ambapo hupata matusi na madharau mingi, lakini Hana alizidi kumulilia Mungu. Hana alizidi na kumsikiliza Mungu, hakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kipindi ambacho unavyokuwa katika njia za Mungu, majaribio haikosi, na ujue majaribio haimpati mtu wa kawaida, ila majaribio humpata yule mtu ambaye anayemtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuniona katika wakati huyu nimeamua kumtafuta Mungu usiku wa manane, watu wakiwa wamelala. Inaweza kuwa watu watatokea huku na huku na kuniinukia na kunitusi na kunitia maneno makali. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi sivai kuwaangalia, sivai hata kuwapatia mawazo yangu kabisa, maana ninajua haya ni majaribio tu na mbele yangu kuna baraka. Kwa hivyo majaribio haya yanakuja ili yanikatishe muujiza ulio mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona unalia, jua kesho yake kuna muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati inafika mahali unaona unalia, hakuna mtu ambaye ako upande wako, kuna jambo fulani Mungu amekuandalia mbele yako kubwa, litamfanya hata yeye atukuzwe ndani yako, litamfanya hata yeye aheshimiwe ndani yako. Na majaribio haimpatangi mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Majaribio lazima impate mwanadamu, Mkristo hasa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutafuta Mungu, usingoje umtafute Mungu alafu ndani yako bado kuwe na amani. Hakuna haja nikufiche. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Mungu, kaa ukijua tayari nyuma yako kuna Penina ambaye anakusukuma ukaone baraka zinaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Ukaone baraka mbele yako, ukapatane na malaika ambaye anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mbele yako kukue kuna muujiza fulani Mungu anaenda kutenda. Maandiko inasema Bwana atawatawanya adui zako wainukao juu yako, kupigwa mbele yako watakutokea kwa njia moja, lakini watakukimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumtafuta Mungu, katika kuomba, katika kumtumikia Mungu, kanisa kule unaenda, kuna vile unamtumikia Mungu, kuna vile wewe ni mtu unaosha kanisa, wewe ndiwe unapanga pale mbele, unapanga viti za wachungaji. Hakukosi chuki. Bwana Yesu asifiwe. Hakukosi maneno, hakukosi vita, lakini Bwana anakuambia atawatawanya adui zako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anainuka kinyume chako, mimi ninatangaza atawanyishwa kwa njia saba. Wote ambaye wanayokukalilia chini na kukusengenya na kukunenea maneno ya uchungu, maneno ambaye ni ya kuumiza moyo wako, Bwana awatawanyishe kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza maadui wameinuka mbele yako. Kuna watu wamekuja kwako wakakuambia hutaendelea. Kuna watu ambaye wamekuja kwako mbadala ya kukupea nguvu wamekuambia wacha tuone, wacha tuone kama kata survive, wacha tuone kama kataendelea. Waambie unaendelea kwa jina la Yesu. Kuna watu wamesimama mbele yako, na watu kama hao, wacha nikwambie kitu moja, Hawaongozwi na Mungu, bali wanaongozwa na shetani, ili shetani ajaribu imani yako ikoaje kwa Baba yako wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo hufanyika na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia yeyote aliyokuambia utaondoka kwa hiyo biashara, yoyote aliyokuambia hautaendelea, yoyote anaomulika biashara yako na kukuambia tutaona, lazima utafunga, kwani yeye ndiyo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiyo amekufikisha hapo ulipo. Mwambie hapo upo, wewe ni kazi ya mikono ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema wamekuja kukuinukia kwa njia moja, watapigwa kwa njia saba. Wengine wameenda huku na huku, wengine wamepiga magoti, wameomba kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameenda fasting, badala ya mtu aende fasting ajiombee mwenyewe, ajichunguze yeye mwenyewe, anaenda fasting kwa sababu ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni fasting ya aina gani? Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila roho yoyote ambao imeinuka kinyume chako, Mungu aipige, Mungu aitawanyishe kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Kila mishali yote ambayo imetumwa kwako, mishali ya magonjwa, mishali ya kukuzuilia kusonga, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, twaikemea, twaivunja, twaitawanyisha kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Kila neno yoyote ambao ilinenwa kinyume chako, natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akawatawanye kwa njia saba. Maneno walioyanena Bwana akaiteke nyara, Bwana akaiondoe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Maana anasema hivi, nitawatawanya kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawakimbiza adui zako wale ambayo wanayekuinukia wakati ambapo unazidi kumtafuta Mungu. Nataka uniambie Penina alibaki katika haibu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na tena maandiko haikututajia wote ambayo waliyemwinukia Hana. Hata saa hii ukiona mama ameolewa kwa mboma na amekosa mtoto, uchukiwa na kila mtu, majirani, watu wa familia wote, watu wa kwenu, hata utaweza itwa hata mshirikina, hata sijui uitwe nani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upande huu hakuna anayekupenda, huku hakuna anayekupenda. Ebu tafakari, Ana alipitia mangapi? Maana maandiko inatuambia ni Penina tu ndiye alikuwa anamkimbiza kwa maneno ya uchungu, maneno ya kumwangusha katika imani, lakini Hana hakukata kauli. Hana alizidi na kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wanadamu ambayo wameinuka kinyume chako ni nini wamekufanyia kiasi ya kwamba unashinda mbele za Mungu ukiomba kila wakati. Nimekuja kukuambia ombi lako limejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaendelea kulia tena, hautaendelea kuhangaika tena. Mungu ataenda kuwasalilisha adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliotaka ufunge duka yako, uishiwe, ufilisike, wale waliosimama mbele yako kama kivuli na kukuzuilia kuendelea, na kuambia kwa jina la Yesu, wamekuja kwa njia moja, Bwana akawatawanyisha kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wapigwe na Bwana watawanyishwe kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza mchana wako huu uwe wa baraka, mchana wako huu ukuwe wa baraka. Kabla mchana huu wote upite, masaa haya yote yasonge, jioni ifike, urudi kwa familia yako, muujiza ukutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zipatikane kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Sijawahi ona Mungu amenena akakosa kutenda. Labda mimi mwenyewe ninene, maana mimi ni mtu, inaweza kosa kutendeka, lakini Mungu akiwa amenena lazima jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ngala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia hii nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo nchi ambaye Bwana ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo anasema ataiamuru baraka ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi akupayo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kibali, utafanikiwa. Ni biashara utaweka, itakukumbali. Na anasema ataiamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika hii nchi yetu ya Kenya tunaishi. Ukiwa uko katika nchi ya Tanzania ambaye unaishi katika nchi ambaye Mungu akupayo, Bwana anapaa kukupatia kibali pale. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utafanya, iwe ni biashara utaweka pale ikaitikilike. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni biashara ya kuuza mboka, kuuza sukuma, iwe ni biashara ya kuuza nyanya, iwe ni biashara ya kuuza maziwa, iwe ni biashara yoyote ile ambapo utaenda kuifanya, maana maandiko inasema kana kwamba una chochote utakachokifanya kwa mikono yako utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweka biashara anakaakaa inaisha. Kuna mtu anaenda anaajiriwa, akilipwa jui pesa mahali zinaenda. Ni kumaanisha bado hujapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa umepata kibali, ufanye chochote kile ndani ya Mungu, Mungu mwenyewe anasema ataiamuru baraka ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ataamuru milango ifunguke. Ataamuru milango ifunguke. Iwe ni milango ya pesa ifunguke. Iwe ni mahitaji ndani ambaye inakusumbua. Iwe ni biashara imekauka haiongei. Iwe ni biashara unaweka sukuma zinachomeka tu na jua, zinakuwa yellow, unaenda unatupa. Hiyo si ndio mpango wa Mungu. Nisikilize katika asubuhi hii ya leo. Mungu anasema ataiamuru baraka ije kwako kwa jina la Yesu. Mungu anasema atamuamuru malaika wa baraka aje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Atakupatia kibali chochote unachofanya, Mungu anaenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi, wengine wameingia kwa biashara zao, wengine wameenda kuaso, wengine wameenda kufanya mambo yao. Naomba Mungu awape kibali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufanikiwe, maana Mungu anasema atabariki mifuko yako, atabariki mikono yako. Hicho unafanya kwa mikono yako upate kibali kwa watu, maana watu tunaomba Mungu ndiye, ila sio Mungu atashuka aje kununua, bali ni watu watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, milango kwako ifunguke, geti zifunguke, ufanikiwe kwa kile unachokifanya. Ni kumaanisha hata ukienda kwa kazi ya mtu, hata kama hana kibali, atapata kibali kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Iwe umeenda kuajiriwa saruni na mwenye saruni hana kibali, wewe ukiwa na kibali, Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utasababisha ile saruni ya bosi wako ibarikiwe, maana Mungu anasema mahali utakapotia mikono yako nitakubariki.
Ni chochote utakachofanya kwa hii mikono, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mahindi, utaenda pale Githurai ununue mahindi, ukuje ushemushe asubuhi mapema, uamuke, usungushe, uende huku customer, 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 na kuambia Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema pale utakapotia mikono yako nitakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Atabariki ngara zako na nchi ambaye Mungu amekupatia. Mungu amekubarikia katika nchi gani? Kama mimi mwenyewe nimebarikiwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo Mungu anafaa kunipatia kibali katika nchi yetu ya Kenya. Nimetoka kijijini, nimekuja mjini kutafuta. Mungu anafaa kunibariki. Mungu anafaa kunipatia kibali kwa sababu amesema nitaiamuru baraka ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utakachofanya, chochote utakachofanya kwa mikono yako, usijidharau, maana Mungu ataenda kukubariki. Naomba Mungu abadilishe njia zako leo hii. Naomba Mungu atimize neno hili amelinena katika jina la Yesu. Ikiwa ni yeye anaonitumia, ikiwa ni yeye anaozungumza ndani yangu, natangaza kwa jina la Yesu, ufanikiwa kwa hiyo biashara huko. Nakwambia kwa jina la Yesu, hata kama unapiga kidheri, hata kama unauza matunda, hata kama unauza nguo za Gikomba, hata kama unatoa mzigo Dubai, hata kama unafanya nini ile, hata kama nakwambia chochote kile utafanya kwa mikono yako. Mungu hajasema kwa kazi fulani hatakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu tunachangua kazi, lakini nakwambia Mungu akiwa amekuongoza dada, Mungu akiwa amekupatia kibali, mama we unaonisikiliza, ni lazima mambo yako yatafaulu katika jina la Yesu Kristo. Maana mti huanza kupandwa chini, mbali sio juu. Yule mtu ambaye unamuona ako juu, kumbuka alianza pale chini, na ndio maana hata saa hii unamuona akiwa katika ile kiwango alipo, maana Mungu anaendelea kumbariki, Mungu anaendelea kumuinua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ngala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hivi, kama itafika mahali mimi nikataliwe katika nchi yetu, hata nikitoka niende Dubai nitakataliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sitaweza kupatana na baraka za Mungu hapa, hata kule nikienda sitapatana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Mungu aanze kunibarikia hapa, aanze kusungumusa hapa, ili hata nikipanda ndege na kwenda Dubai, Mungu nikamuone, Mungu akanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitamuona Mungu hapa kwa hii nyumba yangu, hata nikikuta kwako bado nitamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimaliza kukupatia kibali chake, ni lazima utafuatana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimaliza kukupatia malaika hapa katika mjini huu, ninajua hata ukienda Mombasa, hata uende wapi, uende Naivasha, uende Eldoret, uende mahali popote pale, uende Machakos, uende wapi wapi, lazima utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Yesu asifiwe. Atabariki ngara zako, atabariki mifuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambayo unafanya kwa mikono yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambayo wamejitoa pale kwa kanisa, wanaosha kanisa pasipo kujali. Nimekuja kukuambia Mungu anakubarikia hiyo mikono yako kwa hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye akimuona mwenzake akiwa na shida atajitoa akamubariki na kuambia kwa jina la Yesu, hata kama ni maji utampea ndugu yako, Mungu ataenda kukubariki. Maana Mungu anasema chochote unachokifanya kwa mikono yako Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa uko hapo na huwa unajidharau kwa ile kazi ndogo unafanya, huwa unajidharau kwa ile biashara ndogo unafanya, kuanzia saa hii badilisha mawazo yako, jione kuwa mtu wa maana, jione kuwa mtu wa kiwango kingine. Wacha kujiangalia na kujidharau. Jipende. Bwana Yesu asifiwe. Jipende ndugu yangu, ona ile jambo unaofanya ni ya maana kwako na kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitamuona Mungu hapa na kuambia, hata nikikuja kwako Mungu wangu sijamuacha, ninaye huyu ananiambia nifanikiwe hapa, huyu anazungumza mahalini hapa, hata nikikuja kwako huyo Mungu ninaye, huyo Mungu ananiangizia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mwanadamu akadanganya. Mungu si mwanadamu akasema uongo. Mungu ni wa kunena na Mungu ni wa kutenda. Natangaza kuanzia saa hii, jinsi masaa inavyosonga songa mpaka jioni ifike, ufunge biashara yako, uende nyumbani, urudie familia yako, na kuambia masaa haya, enda uone baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ona muujiza ukitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Milango ambayo unauliza Mungu ifunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye amejaza passport, ametafuta kazi Katale, mahali popote pale, lakini kila wakati hajawahi faulu. Mara anaenda anaambiwa passport yake imeexpire, ni mbaya, mara excuses zinatokea sababu sababu. Wacha nikuambie, nimekuja kukuambia kibali cha Bwana ukiwa nacho, hiyo hata hiyo passport, hata kama hauna uwezo, hautakosa watu wa kukusupport, hautakosa watu wa kukushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema mahali popote, jambo lolote ile utakapotia mikono yako, Mungu atakubariki. Upate kibali mbele za Bwana. Upate kibali mbele za Bwana. Mimi natangaza kama hauna kibali, Mungu akupatie kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna kibali, Mungu akupatie kibali kwa jina la Yesu. Hiyo kazi ambayo unafanya, hiyo biashara unafanya, hiyo chapati unapika, hiyo mayai unapika, uko kwa barabara unangojea wateja, Mungu akupatie malaika wa makastoma. Mungu akupatie kibali. Mungu akupatie funguo yako ya maisha katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akufanye uitikilike. Mungu akufanye uitikilike kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukiitikilika na kuambia, lazima mambo itabadilika. Hata hiyo passport utaipata kwa haraka. Hata njia za kwenda ng'ambo zitafunguka kwa haraka. Hata njia za kwenda Dubai, kwenda Katale, kwenda mahali popote Saudi Arabia, mahali popote pale unataka kwenda, na kuambia njia zinaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ikiwa unakaa kwa nyumba yako na imefungwa, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupatie kibali, Mungu akupatie kibali, maana ukiwa na kibali hata landlord mwenyewe atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali hata bosi wako mwenyewe atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza hapa ulipo, Mungu akupatie kibali, milango ifunguke, Mungu akubariki, Mungu akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Asante, tuweze kwenda mbele za Bwana tukamshukuru Mungu, maana najua Mungu lazima milango itafunguka. Hii ni saa 4 ama ni saa 5, lakini nakwambia kama uko kwa biashara yako na hujamuona Mungu, nakwambia inapofika saa 6, saa 7, saa 8, Mungu anaenda kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kujidhihirisha. Mungu anaenda kuonekana kwake, maana amesema nitaiamuru milango ifunguke, nitaziamuru pesa unahitaji sikukujie. Bwana Yesu asifiwe. Atamuamuru malaika wa pesa aje kwako, ataziamuru baraka zikakutafute. Atatimiza mahitaji ya moyo wako. Mungu aende apatane nayo. Mungu akujibu. Mungu akupatie kile ambacho unataka. Tungamanike pamoja. Ninajua Mungu lazima atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.
Baba, tunasema ni asante. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Pokea sifa, pokea sifa Mungu wa mbinguni. Bwana, ninasema ni asante Jehova. Mungu, nimeanza na wewe na nimekamilisha na wewe. Baba wa mbinguni, pokea sifa, maana zote ni zako, mfalme wa falme. Haya yote ambao Bwana tumeyasikia mahalini hapa Bwana, tunasema pokea sifa. Haya yote tumeyasikia mahalini hapa Bwana Baba, tunajua ni kwa uwezo wako, tunajua wewe ukifungua milango hakuna wa kufunga, tunajua wewe ukisema ndiyo hakuna wa kusema la. Ninajua ukinibariki hakuna mtu wa kunilaani Jehova. Ninajua wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Baba wa mbinguni uishiaye milele, tumesoma ile neno Bwana, unatuambia kana kwamba utaiamuru baraka ije kwetu. Unatuambia kana kwamba chochote tutakachotia mikono yetu kitakuwa kimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ee Mungu wetu ishiaye milele Jehova, naliinua jina lako, nalisifu jina lako, ninasema unastahili, unastahili Jehova. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ukiwa uko hapo na nyumba yako imefungwa na una pesa za kulipa, unashindwa uende wapi, hata kuna mahali ambapo unatumainia, usijidharau. Haujui masaa ambapo imesalia, Mungu anaenda kufanya nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipotenda saa 6, saa 7 atatenda. Mungu asipotenda leo, kesho Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile ambapo ulikuwa jana, si ndivyo unavaa kuwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko hapo, tuamini Mungu pamoja, na inajua Mungu ataonekana. Mungu lazima apandilishe hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na mkabidhi huyu mama mikononi mwako Baba. Tazama analia, analia Jehova, nyumba yake imefungwa Baba, na hana pesa hata za kulipa. Na haya yote unatuambia utaenda kusikia maombi yetu, utaenda kusiamuru baraka sije kwetu. Baba, nimekuja mbele zako mimi kama mtumishi wako, ninanyenyekea kwa sababu ya huyu mama. Mungu wa mbinguni, mpatie kibali. Mungu wa mbinguni, kuja katika maisha yake, usababishe vile ambapo nyumba yake itafunguliwa, vile ambapo ataweza kulipa hiyo nyumba Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme wa wafalme, nimekuja kwako, nimeinua mikono mbele zako Baba, mfungulie milango ya kifedha. Mungu, ninaamurisha malaika wa pesa Mungu na kumtuma katika nyumba hii, na mtuma ndani ya ile nyumba Jehova, na mtuma ndani ya huyu mama Masia, katika jina la Yesu Kristo. Malaika ambapo amebeba pesa aje kwako kuanzia saa hii, aje kwako kuanzia saa hii. Ukiwa uko hapo na uko na mama yako na ni mgonjwa, amini Mungu na tuombe. Mungu, naamrisha malaika wa uponyaji ndani ya huyu mama ambaye anaonisikiliza na mama yake ni mgonjwa. Mungu, natangaza kwa jina la Yesu, siamuru baraka za uponyaji, siamuru baraka za uponyaji simfikie. Amuru malaika wa uponyaji amfikie pale alipo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, amuru malaika wa amani, amuru malaika wa amani Jehova, amuru baraka za amani zikawafikie Jehova, katika jina la Yesu. Baba, naamuru milango ifunguke. Umasikini mimi ninaukataa, ufukara ninaukataa, hizi shida zote zinamusonga, ninaziondoa, ninaziondoa kwa jina la Yesu. Hapo mahali ulipo si mahali pako, natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akuweke mahali pako, Mungu akujalie, Mungu akukumbuke, Uko hapo unaona biashara yako iko chini, tuamini Mungu tu pamoja. Mungu aende akaonekane, sio mimi nionekane kwako, bali Mungu mwenyewe ajionyeshane kwako. Mungu ambaye amekupatia uhai, Mungu ambaye amekupatia uzima, huyo Mungu aonekane kwako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu, biashara hiyo ipandirike. Mungu, angalia biashara hii jinsi ambapo iko chini, na itangaza Bwana, natangaza ipandirike, maana umesema utaiamuru baraka ije kwetu. Mungu, natangaza na iamuru baraka katika ardhi Baba, katika anga Baba, natangaza naziamuru baraka za makastoma, naziamuru baraka za wateja, naziamuru baraka ndani ya huyu anaonitazama, ndani ya biashara yake, ipandirike, ipandirike sasa, itoke chini ipande juu. Hii biashara Mungu onekane katika jina la Yesu. Saa hii na dakika hii Mungu atende muujiza. Tenda muujiza, tenda Bwana, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, tenda Bwana, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, tenda Bwana, tenda muujiza, usiache Mungu masaa yapite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, tenda Bwana, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, tenda Bwana, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza, tenda Yesu, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana, usiache masaa yasonge, usiache kwa watu wako masaa yasonge bila kutenda muujiza. Usiache siku hii yote ambao ni siku ya Saturday, usiache ipite bila kutenda muujiza. Mungu, ninainua mikono yangu juu kwako mbele ya kiti chako cha enzi, uache muujiza utendeke, uamulishe malaika wako Bwana, muujiza utendeke kwa watu wako, muujiza utendeke Baba, muujiza utendeke Mungu, usiwache masaa ya 4 yapite kama hujatenda muujiza, usiwache masaa 24 yapite kama hujatenda muujiza. Baba, tenda muujiza wako Baba, jidhihirishe Baba. Baba, tuma malaika wako wa baraka.
Baba, fungua milango. Baba, fungua milango Jehova. Baba, leta kibali chako. Baba, tufanye tuitikilike. Baba, tufanye tukubalike. Katika pesa katika nchi yetu hii Baba, pesa ikatukumbali, baraka zikatukumbali, baraka za kifedha zikatukumbali katika jina la Yesu. Milango ifunguke, tufanikiwe Jehova, kwa uwezo wako Masia. Wacha milango ifunguke, wacha geti zifunguke katika jina la Yesu. Baba, kunyeshe mvua ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akufanye uitikilike, ukubalike katika jina la Yesu. Pesa ambazo unangojea kuanzia saa hii, zile pesa unangoja, natangaza kwa jina la Yesu sikukujie. Bwana Yesu asifiwe. Pesa unangoja, masaa yasisonge, masaa yasiishe, kama Mungu hajajibu ombi lako ama Mungu hajatimiza jambo ambaye unataka, Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Uko hapo na hujaokoka, fuata ombi hii nyuma yangu, ili hii baraka ambapo Mungu anaenda kuiamuru ije kwetu, uwe wa kwanza wa kubarikiwa. Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi na makosa yangu, ukanisamehe Bwana, ukaniokoe kutoka mikononi ya yule mwovu Shetani. Nimekuwa nikitumika duniani kwa mabaya, nifanye nitumike katika wema wako. Lifute jina langu katika kitabu cha mauti, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana, nataka kukuona kama malaika wazee 24 walio katika mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi. Nataka nikubalike. Unasema utasiamuru baraka sije kwetu. Nataka niwe wa kwanza kuanzia saa hii, na kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutendee. Kwa majina naitwa EUNICE Mutheu, mi ni mtumishi wa Mungu. Naomba ukanipe subscribe na ukabarikiwe sana. Mungu akutendee, ushinde vizuri, ufanikiwe, urudi kwa familia yako salama, na mumbarikiwe, na mumbarikiwe, na mumbarikiwe kwa jina la Yesu.